Maua Sama ni miongoni mwa wadada wanaofanya vizuri zaidi kwenye game ya muziki wa Bongo Flava, na tunafahamu pia Maua Sama amedai hakuna aliyewahi kutokea kuwa na sauti tamu na nzuri zaidi kama yake na hatatokea, nadhani kwa upande wa watoto wa kike kwenye game ya muziki wa Bongo Flava. Kupitia mtandao wake wa kijamii wa Instagram, Maua Sama ameandika, hakuna aliyewahi kutokea na sauti tamu kuliko yangu na hatatokea. I can sing, mashallah, I'm the best of the best. Ameandika Maua Sama kupitia katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Achana na Maua Sama kueleza kuwa hakuna aliyewahi kutokea kwenye sauti kama yake kwenye kuimba, amefunguka pia kumkubali star wa muziki wa Bongo Flava Ali Salehe Kiba maarufu kama Official Alikiba baada ya kuweka wazi kwamba anampenda. Maua Sama ameshare hilo jibu wakati akimjibu shabiki aliyemuuliza kuhusu uwepo wa kolabo yake na Alikiba, na akajibu kwamba kabisa nampenda, nampenda mpaka nampenda tena. Ni msanii gani wa kiume wa kike ambaye inawezekana ukawa unamkubali zaidi kwako wewe? So kuna comment nyingi sana ama kuna maswali mengi zaidi ambayo Maua Sama amekuwa akiyajibu kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram kwenye Let's Chat Ask Me Anything na Maua Sama. Naomba nikupitishe pia kwa uchache wake. Huyo anamuuliza lini unatoa ngoma mpya Sama? Sema akasema sema su, yani muda wowote tegemea. So I love your music and how you perform at a sunset Iringa region. By the way, kuna watu wa Iringa ambao wanatamani kumuona Maua Sama akienda katika maeneo haya. Kuna shabiki mmoja amemuuliza, wewe ni rafiki, una urafiki wote na Zuchu? Are you friends with Zuchu? Maua Sama akaja akajibu akasema no, but I love, I love, I love her song wana. So anasema yeye sio rafiki kabisa na Zuchu, lakini ni mtu ambaye anampenda sana Zuchu. Nadhani pia ni miongoni mwa watu ambao watakuwa wanapenda kazi za Zuchu, na ndio maana ameweza kudeclare interest yake kupitia kwenye Insta story yake. Una mpenzi? He wants to break up, anataka tuachane. So kama utani hivi ambao amejaribu kuzungumzia. Kuna mdau mmoja amemuuliza, mbona Mwijaku anakuwaza sana alafu huna baya na mtu mrembo mwenye sauti yake duniani? Itakumbukwa Mwijaku alionekana kumine sana Maua Sama baada ya kuweza kushare zile taarifa kwamba hajui kupika and stuff. So Mwijaku akasema haiwezekani, yani kwa mwanamke mrembo kama Maua Sama akawa hajui kupika chakula na nini. So Maua Sama leo ameamua kumtolea uvivu Mwijaku katika swali ambalo aliulizwa kwenye uwanja wake wa mtandao wa kijamii kwenye Insta story, na akajibu anasema kwamba Mwijaku anamtaka yule, yani Mwijaku kama anaonekana kumtaka Maua Sama. Inawezekana pia baada ya Mwijaku kumtaka Maua Sama na akakataliwa, ndio maana akaja public kama kumwataki hivi na mambo mengine ambayo yanaonekana kuweza kuonekana kwa namna moja ama nyingine. So hiyo ni moja kati ya comment ambazo zinaonekana kuwa kubwa zaidi. Huyu unatamani kuwa na mtoto, I wish to inshallah, anatamani pia, anasema hivyo kuja kuwa na mtoto. Yeah, kwa nini umeamua kutuambia kuwa una mwenye sauti nzuri kama yako hakuna? Anasema umeona mwenyewe. So akashare kipande cha music namna ambavyo anaimba, sauti yake inasikika mashallah. Ni miongoni mwa watu ambao wanafanya vizuri sana kwenye game ya muziki wa Bongo Flava, and Maua Sama, this is how she doing. Kwa nini hauringi kama wasanii wengine wa kike Tanzania? Awe can't, anasema hataki kuringa. By the way, ameandika hivyo. Nakupenda dada Maua, nakupenda sana. And will you happy, anasema will be happy ukinijibu tu. Then akaja akamjibu akasema love you so much. Hii let's chat ask me anything with Maua Sama kwenye Insta story yake anaendelea kuulizwa maswali na kujibu. Ameulizwa na mpenzi eti, anasema kaniacha leo, so akaweka emoji za kuchekela. I think is utani. So ngoma na Komando Jide itapendeza sana. So anasema absolutely. So watu wanatamani kumuona akifanya collab na Lay JD Komando, ili mambo mengine yaweze kuendelea. You said una hamu ya kuwa na mimba, vipi mambo ya Shanoga? But I love you Maua Sama mwenye sauti yake ya kipekee Tanzania. Answer. Yeah, Maua Sama akaja akasema make hapo kwanza ncheke. Yani swali la issue ya mimba na mambo mengine yamemfanya Maua Sama kama acheke hivi kutokana na sehemu ya utambulisho ambao umeonekana. Can you be my favorite? Sisi yes or anasema hey Sisi, yeah. Damaua anataka uimbe singeli, sawa, ninafanya collab na nani eti? So hii ni let's chat ask me anything. Nakupenda, unaweza kuwa mke wangu. Aya niwe. So kuna utani mwingi sana ambao Maua Sama pia amejaribu kudondosha kwenye Instagram yake. So ameulizwa umeolewa, anasema hajajibu hajaolewa. Kuna watu mbalimbali ambao wanaweza kuwa wanamuuliza hivyo na mambo mengine kama yanaonekana kuweza kuendelea. Akitokea chipukizi na kukuomba kolabo, unaweza kufanya naye? So akasema karibu.
Yeah, so you are so cute sister, akashukuru pia akitokea chipukizi na kuomba collab unaweza kufanya naye. So akajaribu kushare sehemu ya kazi ambayo aliwahi kufanya na Hanstone, ikiwa ni kama jibu toshelezi kabisa kwa mtu ambaye anaweza akaja akafanya naye. Tunataka ngoma ya wewe na Colored Africa, anasema ipo mwenzako na kuelewa na kupenda sana huo wimbo. Yeah, can I take you out on the park cause I know I can afford your dinner? Aya, akajibu hivyo. Yeah, watu wanamuuliza njoo Zanzibar na nini na nini. So hizi ni baadhi ya comments na maswali ambayo ameulizwa Maua Sama kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Na kuna shabiki mmoja amemuuliza ulisomea fani gani Maua? Akasema marketing and entrepreneurship, yani masoko pamoja na ujasiriamali. So hiyo ni baadhi ya maswali na majibu kupitia kwenye Instagram account ya Maua Sama ambako ametoa nafasi ya Let's Chat and Ask Me Anything kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram kwenye Insta story, na amezungumza kuhusiana na kutakiwa na Mwijaku. Sasa sio alikuwa anatakiwa vipi, si kimapenzi ama Mwijaku alikuwa anamtakaje yani, lakini amezungumza pia namna ambavyo anampenda Alikiba na anatamani kufanya naye ngoma. Una maoni gani kuhusiana na hiki ambacho Maua Sama ameshare kupitia kwenye Insta story yake na maswali ambayo amejibu? Naomba niachie maoni yako hapo chini na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare. Mimi naitwa Mpapuki.